Hebu angalia, angalia hapo vile inainua. Unaona vile inainua na inarudi? Sasa nafikiri kuna kitu umesoma. Unaona hapo chini yake, hapo chini mahali na maji inatiririka. Chini katikati ya hizo miguu tatu. Inatakiwa isimame mahali kuna mahindi mingi. Ndio hiyo maji inyonye wapi?
Huko kwenye mahindi.
Kwa mahindi. Unaonaje?
Hiyo iko sawa.
Si nimekuletea Nairobi hapa? Na bado ule jamaa hajaweka pressure yote. Akiweka pressure hizi pipe zote zitapasuliwa.
Si ajaribu tuone.
Hapa sitaandika baba.
Peleka Kilibasi a notch higher.
Yes.
Because for the first time mimi nimetembea Kilibasi thoroughly, sijawahi kuona nini project kama hii ambayo you do sprinkling.
Unajua sasa tumekuwa hapa kwa muda na baada ya kukua hapa kwa muda tumeona challenges. Unajua kwa project management tunasemanga what is good, what is different, what is difficult. Now one of the different things hapa ni kwamba unapanda mahindi ukitegemea mvua inakudisappoint. Okay? So inafika mahali unaangalia utaendeleaje kufanya farming because you have to, like myself, si unajua sasa mimi natengeneza feeds. Kwa sababu natengeneza feeds na nimelima kwa sababu ninahitaji haya mahindi sana. Singekaa chini ningoje ikiendelea kudhoofika na kukauka kwa sababu just because there is no rain. Na niko na a lot of water hapa. Si umeona hapa niko na maji mingi sana. So nikasema, how can I utilize this water? Hii maji inaweza nisaidia namna gani kwa hii shamba? And then nikaenda nikafanya research kwa hizi maduka za agriculture, hizi zinauza vitu za irrigation. Nikapata kuna hii option, alafu kuna hiyo ingine. Hii inarusha maji 30 meters Radius.
radius.
Na ile ingine nayo inarusha 15 meters radius. So unaona sasa hivi vile tumesimama hapa in 3 minutes tumepiga diameter nini radius ya 3
30 meters,
meters. So unaona kwa hii shamba usiku moja hii shamba ya pande hii yote watamaliza.
Kuna ingine ya tatu ile fupi hivi.
Bamanya nigala tugokala labda wako watengeze kuna na ndakwa kwenu. Kuna mtu atukusahanga torowero hanga kare zima. Yokuzima na mtu mwe. Sasa tulala tutote. Sinaona manyoko ngoni mwo. Yokalocheza kujihenda ndo nasikira moro wa kupiga imiri yenye ya binadamu. Yoshene utatsipane patani ngoko. Rume yenye ya kueleweka.
Sage.
Hey.
Wewe mtumia wakwa. Yene chao.
Kimongo. Azi? Kaithamba moko. Kaithamba moko.
Ana.
Kaithamba moko maunda teke.
No, nene.
Oh, ya.
Hata iko
Wa? Wa ni sawa. Wa?
Kilibasi.
Vituko za Kilibasi, eh?
Ukamba kuna hii.
Ukamba.
Ni mbua mbingi muno ta mayungu.
Kana kuonyesha jo.
Aya, yii ni wese ni vitu.
Eba ye yetu yo.
Yii
Yetu kwenda kwa mai. Kumye katete ka unywa kalobo.
Watu wa kivu. Ikiti kivu.
Watu wenzele unywa kasamu. Ngalicha.
Oh, yii.
Sasa kana. Tuwe kwa moko. Kangu ike kama iki tu tuko na
So haya. Ndikokike ni kuna malaele. Sasa ile mtendo ya tena kelele.
7.5 HP. Silence. Ka nika kampuni kana lotwa otwa mta.
Ni malanya ni hiyo bandu andiwe. Chukide.
Kaso.
Chukide. Ah, chukide, chukide.
Na kinge.
Zikanange. Bado. Kajambe uzuzia.
Kedelela ba pa pa. Bana ba ke na mbo pika.
Kajambe kuzuzia. Aya kango no jana ngongela ngangea.
Ngelaga. Ah, ni choke ta ba. Wera mana. Amuka kwata hii. Yuke da ina ni ba anjo indine. Tube ya motorbike. Tukate ni chanda. Hata hiyo ni sawa.
Hapo ni azime kabisa. Ni azime kabisa.
Zima kwanza. Yue, keche enda kwa mivila serious. Hapa
Kala karangu kaiba.
hii kitu inakuanga na pressure kubwa sana. Naona Josh. Sasa tunahitaji hii machine. Sasa maji kubwa.
Kala karangu kaiba kala kuringi kaiba.
Kinga usitosha.
Eh? Mbuzi tena. Unaona hiyo mridi? Kubwa.
Najua hapo.
Hii mbuzi kwa hii mbuzi ni mbuzi tatu tu ndio imetoka mboma tofauti. Hii ingine yote nimenunulia Msomali mmoja.
Hao ni za Wasomali hizi.
Za Msomali, za Msomali.
Na ni
Nilipata tu na hiyo, mimi nikiingia naye ndiye alikuwa anaingia. Nikamwambia simamisha hiyo mbuzi hapo. Ilikuwa 16. Nikachagua 10. Mtu mwingine 3. Mtu mwingine mmoja.
So unajua watu wanajiuliza kwa nini saa ingine unakuja una destock, una clear yote, umeanza restocking tena.
Unajua sasa mimi ni mtu wa mambo mengi. Kama sasa nilikuwa nataka kwanza mahindi yakue, yafike mahali ambapo anahitaji watu sana. Saa hii sasa mahindi sasa yamepita, unaona, si unaona iko nini safi sana. Watu wamelimia kabisa. So hiyo haihitaji concentration sana. By the end of this year itakuwa na mbuzi around 700.
700.
Hapa nitakuwa na mbuzi. Sasa si huko kuna karibu 70. Kitengela. Ongeza hawa.
Hao ni ngapi hao?
Sasa hawa ni 14. Hapa kuna 14.
So hiyo ni 84.
84. By the end of this year nitakuwa na mbuzi 700 hapa. Na ng'ombe nita stock tu vile vile.
Ng'ombe sasa hiyo kana ngapi?
Sina ng'ombe sasa.
Ulikile.
Nilimaliza ng'ombe kabisa. Na ile ng'ombe imebakia ni ya maziwa. Lakini nitaleta ng'ombe.
Kuna wakati ulikuwa na mbuzi hapa ilikuwa 600 and
Ilikuwa na mbuzi around 680.
Uliuza pesa ngapi?
Ai, niliuza pesa nyingi sana. Hiyo sasa niliweka huko kwa factory huko. Unajua mimi sina attachment na vitu.
Ukaweka ile mashine. By the way, hiyo ni unajua mimi saa hii niko na attachment. Kuna mbuzi wangu hapa, hata unipatie pesa siwezi uza. Nimetupenda tu. Lakini wewe nakujanga nakuta unauza mpaka na watoto. By the way, tule tena twa ile mbuzi ya Kilari.
Iko wako Kitengela na ni wanzuri wale wako na mkia imesimama hivi. Wanzuri sana.
Nataka moja usinimalizie moja senge ya mbegu.
Hii mbuzi yote iko na mimba na nikiangalia huyo Msomali kuna kitu ilikuwa inamsukuma. Kuna kitu ilikuwa inamsukuma
Najua ameuza mbuzi poa sana.
sana.
So saa hii ile experience uko nayo ya mbuzi sasa.
Haya, hata sasa hii wakati nimefika hawa wote nimetibu. Nimedeworm, nimepiga tylosin ya mapafu na nimepiga ile dawa ya minyoo ya ngozi. Ukija hapa ni
Kuna minyoo ya ngozi na kuna minyoo ya matumbo.
yes. Wewe unaona mbuzi zangu hapa zinameremeta hivi. Sasa ukuja hapa baada ya 2 months, hii mbuzi utapata inakaa kama maziwa. Yote itakuwa white, itamwaga hii nini yote sasa itoe ingine.
Pia
Kwa sababu sasa zitakuwa zile parasites ziko under the skin. Zote sasa nimemalizana nazo. Na hiyo dawa ni chungu sana, ukidunga mbuzi hata analala chini kwa uchungu. Na unadunga only 10 ml.
Analia.
Only 10 ml.
Unajua mimi nilianza na kichache nisome, saa hii nimesoma, nimejua kama wewe, nimejua kila kitu. So nataka sasa kuenda full speed sasa.
Wewe angalia mbuzi kama ile, angalia ile mbuzi ile iko na pembe kubwa yenye imesimama hapo. Hiyo mbuzi sasa ukiangalia mbuzi ya Ukambani inafika hiyo hapa chini ya kitovu.
Inafika hapo chini yani kweli. Imesimama hiyo. So saa hii umesema by December papa to expect 700.
By December wewe kuja tu.
Alafu sasa 700 zikianza kugawana.
Sasa unajua ile saa hii sitakuwa na pressure. Kuna ile vitu nilikuwa na pressure nayo nimemalizana naye. Sasa narudi tena kuanza tena mambo ya mifugo.
Okay, sawa. Nataka utupeleke hapa shambani juu nimeona hapa shamba ndengu, mahindi na nini. Hebu tuende tukaone.
Kila kitu Hapa naye tumefanya kazi my friend.
Umefanya kazi. Juzi nilikuta vijana wako hapa wanaweka maji na mitungi sasa. Alafu sasa hii naona umenunua mashine.
Sasa hii nimewaletea machine ndio na wao pia sasa ndio nataka, unajua kwa nini nimeleta hiyo machine? Because nataka mmoja arudi sasa kwa mifugo. Wengine wawili wambakie na machine kumwaga maji pale.
Wabaki na mashine ya kweli. Wow.
Haya, twende hivi pale mahali dry. Kuja hapa. Leteni hapa. Haina shida. Leta pipe tu.
Machero mwende mumba
Leta moto, leta moto. Moto iko na nani?
ya Jumamosi
Moto ni yeye naacho hapa. Chukua chukua ile kijiko.
Sawa, leta hapa hiyo moto.
Wewe ni. Oi kijana.
Hebu fungua hiyo blanda.
Enda ulete ile moto.
Mono na bani si afyu si apinduka.
Bio ndataka hizo.
hata hiyo yenyewe
Usiwe impact.
kakala
Hapa.
Weka hapo.
Kwenye kutoa sio?
Ngoja kwanza, hebu nipe hii.
Usiwe karibu na mahindi, weka hapa mbele kidogo.
Leta hiyo.
Usiwe karibu na mahindi.
Weni wendani sina machero kizana za
Hapa hapa. Songa injinia kidogo. Hapo. Hapo hapo.
aya alafu koma no jile kana kala kala ile soda.
Kidole yangu hata inauma. Ngoja kidogo. Weka hakikisha hivyo. Weka moto kabisa. Hebu panua.
Sahihi. Sio hii hapa basi. Tufunge hivyo express.
Basi bisicheleweni baba na kila basi.
Maana hapa inaingia hapa. Si hivyo? Haya, sasa hapo kufunga blanda.
Ndio hivyo ndio nilikuwa nataka. Leta hiyo.
Mmoja pesa vapime alafu haya mambo
Valisha hii. Haina haja ya moto kitu hapa.
Muangalie sana mahindi, sitaki kuona hata moja imeanguka.
wana bei ro jumaliza ro mzembe kana mwenye mwelewane mtowe pesa benga Jumamosi ama Jumapili ijayo. Haya pesa watakala nafasi ndio bakala jumaloka yangu kata. Hayani hayani ngachetu.
Haya, nani atafunga hapa? Hai, bora mundu ume wa nini?
Ni mimi hapa.
Mzani mpatieni mzali hapa.
Ni mimi hapa.
Mpaka tu hapa.
Tunamwamini huyo. Huyo atufunga huyo ndio tunamwamini huyo.
Anjaanza kutetemeka.
Hapana hapana, hajalewa sana.
Changa yake iliisha huko.
Ai, nani? Haja tukumbale kwa sababu ni mzee amesema. Hiyo moto hata haina kazi Mutisya.
Haina.
Haina kazi.
Ni kweli?
Haina kazi hiyo.
We, ile joint ya pale katikati.
Hiyo ndio ilienda yote tule.
Ilikuwaje hiyo joint? Oh, hiyo ilitulia. Lakini enda uongeze mpira. Juu sasa unajua lazima tuweke pressure. Iongeze mpira sasa. Hakikisha hakuna mahali inatolewa pressure.
Kotsi kwa mbele kuna shida.
Josh, pita pande hiyo ya light eh.
No, nina mbemba. Fena mbeu ino nina uelezea ana mena 65.
Hai hizi.
Juu leo mbalo jai. Ukaa ukituangalia ndio tukuonyesha na mkono.
Hii ingine umedecide kwa nini ulidecide kuweka vitu kama hizi sprinkler na nini?
Unajua sasa last time nililima hapa and I was busy. Siku concentrate na hii mahindi sana. Na nilikuwa nimenunua mbegu very expensive. Zikakauka. Nikaweka pale unaona kwa zikakuwa chakula ya ng'ombe hata kabla haijazaa. So this time round nikasema because I have time. Si ulikuja hapa ukapata jamaa wakimwagia maji na 19 acres.
Yeah, nilipita wakimwagia hapo.
Sasa ndio nimekaa nikaona kwa sababu sasa naanza kurudisha mifugo polepole niwaletee hii sprinkler. Ndio sasa mtu mmoja atoke kwa mahindi aende kulisha mifugo.
Ende kwa
So ndio sababu nimeleta hii. Otherwise kama sio mifugo nilikuwa nalete singewaletea hii mashine because pia nataka sitaki mtu apoteze kazi kwa sababu nimeleta hii. Badala apoteze kazi aende kazi nyingine.
Ana kazi ingine. Na sasa juu naona mahindi iko sawa na space kabisa. Niliona huko, sijui kama uliona video yangu, mtumishi mwingine huko anapanda mboga hapa katikati. Uko na mpango wa kuongeza kitu ingine hapa ndio pengine?
Ile kitu niko na interest nayo ni mahindi because now niko na factory ya kusiaga chakula ya mifugo ya kuku.
Mahindi tu peke yake. Wewe unataka ya kuku, unataka chakula ya kuku. Ah.
Mambo ya mboga hiyo sasa ni kazi nyingi sana.
Ah, ni kweli.
Hiyo ni kazi nyingi sana.
Niliona unatoa mahindi Isibania.
Natoa mahindi Hispania, ingine natoka Tanzania na hiyo mahindi ni very expensive my friend.
Kama kwa kufunga.
Ah, yeah. Wewe funga tena hapa. Ongeza mlanda hapa.
Hizi blada huko kote zimefungwa huko.
Ah, imetosha huko.
Kwa imebaki hapa.
Enda nazo.
Ongeza nyingine. Juu zaidi tunafungulia maji na pressure.
Kama
By saa 8 ya usiku hii shamba wanatakiwa kuwa wamemaliza.
Oh, yote.
Yote wanatakiwa kuwa wanasongesha, wanaongeza pipe.
Kwa hivyo itakuwa wanasongesha wanasongesha. Sasa unajua mimi nataka kuwa ukinywesha ukikolesha na mimi nakuja na azima na hata na mimi na Mungu. Nataka nione venye itafanya.
Tunataka tuone kwanza kabisa na tujue kama ina work. Tusikuwe tumenunua vitu bonoko.
Na ni kubwa hii mashine hiyo nozzle yake.
Hii ni kubwa na ingine ni ile. Inakaa kama hiyo kamera yako.
Hii inapiga meters ngapi hivi?
30.
30 meters.
Ile ni kama ndio 30 ama ni hii 30.
360.
Diameter 360.
Wow. Ile inaonekana ni ndogo kiasi, hii ndio kubwa hii.
bana huko. Ndio sema.
Huko Mlando wamefunga sawa sawa eh?
Huyo ametoka huko
Mpira hivi. Sina kama.
Kwa hapo. Na ikiwa hapo pia nayo hii unaona hii. Hii kuna ikiwa hivi. Hivi na hivi.
Ndio inapiga songa songa songa.
Unaona? Ndio hiyo ndio ina determine kama hiyo kitu itaenda 360 ama itaenda 180.
Wanaita.
So kuna vile uki
Weka noti hapo, funga funga.
hivyo. Unaona hivyo?
Ndio mpira.
Si unaona kuna hivi. Sasa hivi umeseti iende 180. Hivi. Ikiwa imeangalia kama ndege juu hivi. Si unaona ikiangalia kama hivi juu inapiga 180 hivi. Haiwezi pita hapo. Si umeona? So sasa kama unataka ipige 360 inakaa hivi.
Hawarija.
Si unaona hapo imeshika?
Imeshika.
Hiyo ni 180.
Kata kata hiyo mpira ni mrefu eh.
Ukitaka iende 360
Ndani. Kata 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 alafu weka noti funga.
Oni fungi
sawa?
Ama unataka kufunga yote?
hapa hivi. Nataka kufunga yote tu ndio hiyo, hakuna pressure kabisa.
Ikuwe hakuna pressure inapotea.
Hakuna mali inayotoa maji hata kidogo.
Hata sasa anatakiwa kuhakikisha sasa.
Wakisha tu kama bado hapa.
Juu by the time yamalize hivi kitambo ifike hapa.
Kama bado hapa wakisha.
Wakisheni.
Uwe.
Nikwambia kile kamera hii sio kitu ya mchezo.
Iye. Iye. Iye.
Wazimu my friend.
Pale chini na magaji.
Na unajua ikiongeza pressure inaenda mbali zaidi, inaongeza pia.
Ona ra. Wewe yake ndio juni chocho.
Josh, mambo ni kala kala.
Unaona kashamba yangu unafunga moja tu hii.
Moja tu.
Hausongeshi. Ukiweka katikati shh,
Ile hapo ni
moja tu.
pale chini.
Moja.
Haya.
Inaanza kuvuka.
Kwa shambani maji. Na hiyo pipe kumbe imepasuka.
Hata hapa pale ina leak tu. Bado ina leak.
Ama inarudi nyuma hivi. Oh eh. Bahati mzuri maji yako shambani. Yanamwagika shambani.
Hata ile inafanya kazi tayari sasa hivi inakuja.
Haina shida.
Tulikutaka kujua kama inafanya.
Ile inafanya.
Tusije hey, ya. Ai, lakini hii pressure wameweka. Wameweka nyingi sana. Kwa wapi huyu bwana?
Sasa iona ile.
Punguza hiyo pressure bwana. Hii kitu itapasua kila mahali hapa.
Unaona ile sasa, unaona hapo chini Kathoz hapa.
Hiyo mahindi nitakula sitakula.
Utakula.
Ah, hii imekula.
Unaona hapo chini?
Already umecreate mvua yako.
Unaona pale chini pale.
Hai, hiyo pressure ya huyu bwana.
Alafu karibu na
Sasa nao nilikuwa naona hivi tungazima mashine pale mgandi akafunge tena.
You can imagine kama hii kitu imekuwa wazimu namna hii. Na hapa chini ikifungwa haya basi. Sawa sasa.
hivyo sasa.
Ah, lakini sasa imekuja karibu.
Na inakuja.
Fungu, ongeza kidogo.
Unaona pale chini inatakiwa hii pipe ya yellow ndio ende kawekwa kwa chuma kabisa, mgandi aongeze blanda hapa.
Pale.
Kuna leakage hapa.
Basi hiyo kitu waje irushe maji sana hivyo. Isitusumbue hapa na maneno mingi. Amepunguza.
Tena mvua inanyesha, si maji sababu ya kidogo mahindi.
Iko sawa.
Iko sawa?
Unaona hata mtu anafaa kuja hapa na jembe ile kubwa. Anapanulia, anapanulia, ikifika pale hivi anakata inakuja hapa.
Hata ina cha kupanulia, inaenda yenyewe kila kawaida na
Kichapa, unaona kichapa? Unaona hapo kama hapo.
gani?
Akichapa nani kama mstari hivi, inakuja kwa mstari hivi.
Jembe.
Anakuja mahali kama hapa, anapata.
Hata pia ngoja akitoa mchanga hapa inakimbia.
Goma. Ikifika wa mlima huu tu gari yake.
Maka gapanda.
Kakapanda.
Saa hii iko sawa sasa. Hiyo ndio nini yake. Unajua hii ndio nakuanga naonanga Wakikuyu na huko Kiambu anarushia kahawa hivi.
Ndio kilama hapa unaweka watu wengine.
Natamisa ndio
Kwa kilama hapa
kulingana na safari tu na nyumba ya
kanda. Kazi.
roho kwa njenga.
Meters diameter.
Wow. Na londo kwina nzebe yuko te nzebe kienda nesa.
Kenda kenda neza mwana mbemba izu mwana ina izi mwana mbemba izu lazima ile mbemba izu.
Dai ki utuku na tuwe tu. Aiye lazima hivi.
Yani ndiye kila si gali umana haya baba.
You can, okay, tuongee Kiswahili. Watu wengi wamekuwa wakiniambia.
Kere bado nakai kiuge jambo simu. Mwana ono ndo ndatika au mama kwa kindu ki. Nikana
Tunene kithio simo tunena.
ndu si pressure ziende zikirite kwa ya bandi. Nire kindu kila bado simo pressure ki kwa ziongela. Ziongela diameter zine.
Samuel akasema
Semba mambo sima tambe baba pastor.
peleka Kilibasi a notch higher because for the first time mimi nimetembea Kilibasi thoroughly, sijawahi kuona nini project kama hii ambayo you do sprinkling.
Yes. Unajua sasa tumekuwa hapa kwa muda na baada ya kukua hapa kwa muda tumeona challenges. Unajua kwa project management tunasemanga what is good, what is different, what is difficult. Now one of the different things hapa ni kwamba unapanda mahindi ukitegemea mvua inakudisappoint. Okay? So inafika mahali unaangalia utaendeleaje kufanya farming because you have to, like myself, si unajua sasa mimi natengeneza feeds. Kwa sababu natengeneza feeds na nimelima kwa sababu ninahitaji haya mahindi sana, singekaa chini ningoje ikiendelea kudhoofika na kukauka kwa sababu just because there is no rain. Na niko na a lot of water hapa. Si umeona hapa niko na maji mingi sana. So nikasema, how can I utilize this water?
Kabisa.
Hii maji inaweza nisaidia namna gani kwa hii shamba? And then nikaenda nikafanya research kwa hizi maduka za agriculture, hizi zinauza vitu za irrigation. Nikapata kuna hii option, alafu kuna hiyo ingine. Hii inarusha maji 30 meters radius na ile ingine nayo inarusha 15 meters radius.
Radius.
So unaona sasa hivi vile tumesimama hapa in 3 minutes tumepiga diameter nini radius ya 3 ya 30 meters.
30 meters, yeah. Yeah.
So unaona kwa hii shamba usiku moja hii shamba ya pande hii yote watamaliza. The next day at night wanaenda ile shamba ingine ya huko chini. So unapata imewa save time kama na hiyo kazi itakuwa inafanyika usiku peke yake. Sio mchana.
Ndio siende na jua.
Okay, inaweza fanyika mchana kwa sababu sasa hivi hakuna jua nyingi. Unajua wakati wa baridi umeanza. Inaweza fanyika hata mchana. Haya, endelea.
Enda ufunge nani mgali, eh? Enda ufungue hapo ufunge sawa. Yeah. Oh, that's nice. Nimependa, nimependeza na haki. Tumeona sasa hata mimi I'm going to replicate the same thing kwangu.
Yes, hiyo ndio njia ya kwenda.
Isipokuwa yangu ni kidogo, yangu nimepanda mahindi kidogo ya.
Because sasa kitu kingine Pia hii mahindi nimenunua mbegu ambayo inazaa na 65 days. Hii mbegu niliambiwa inazaa na 65 days. And then it is very expensive. So you can imagine niangalie tu mahindi yakikauka. Alafu unajua nimerealize pia hii mahindi
Ukisema kama Wakamba kwamba hii ndio muono mwe.
eti alitoa muono. No, so you can imagine ninunue mbegu bei kali alafu niangalie ikikauka. And then ukiangalia hii mbegu vizuri, unaona sasa like 1 feet kutoka chini ni dark.
You realize, yeah, ziko ndani na ziko mahindi ya kawaida kwangi hivyo.
Haikuangi hivyo.
Ala.
Si unaona? And then sasa kuna dawa nyingine nimelete, nimeenda kununua dawa ya mbuzi hapa town, nikapata watu kila mtu ananunua dawa, sijui nasikia mbolea mbolea. Nikauliza hii mbolea ni ya nini, kila mtu anauliza. Nikaambiwa sasa hii mahindi ikiwa inatoshana hivi unapiga hii mahindi ikiwa hivyo mbolea ya lips. Sasa hiyo inaisaidia pia ku grow very fast.
Kama folia.
Yes, inasaidia ku grow very fast na pia kupata mapato mzuri. Alafu sasa hii mahindi this breed inazaa watoto wanne moja.
Four.
Si tutakuwa hapa na wewe, hii inazaa hii breed ni very expensive.
Nitakuja. Ya sasa hiyo dawa inaitwaje hiyo ya mbolea hiyo?
Iko hapa, iko hapa. Iko hapa, tutaangalia tu.
Tutaangalia. Wow, this is wonderful. Wow.
Takuonyesha tu iko hapa.
Hii ni kazi mzuri na tunafurahia juu you set pace always. Kuna watu wengi wanataka ku benchmark kwako always. Na kuna wengine hata wameniomba, hata wanaona hapa wananiomba, tulink na Engineer Kathoz ili tuweze ku benchmark mambo ya kuku na nini.
Yes. Namba ndio
Kuna watu wameniambia na kulink na wao sana. Wengine mmepatia namba, sijui kama mmeongea. Wow, that's good.
Unaona kazi hapo imefanyika.
Hii kazi poa.
Mzee Mnaka, umeonaje kazi?
Si mimi nimesema Kioko ametuletea mvua.
Oh. Ai, nimesema Kioko amekuja na mvua.
Inafanyika kwa miwa.
Hivi sasa nilipoona nasema basi kumbe amekuja na mvua huyu.
Kioko amewaletea mvua.
Ukodishe.
Hii hapa ndani hivyo.
Kwa hapa.
Mngengeuza hii chuma iangalie mahali pipe imetoka.
Tungeuze hii chuma, tungeuze hii chuma.
Ngeuzeni chuma.
Hoja ambayo ni kubwa.
Kidogo. Basi.
Maana ya Nairobi yote nakuletea hapa. Yote Nairobi yote nakuletea hapa mzee Mnaka. Unaona kindu kile jage kuba 30 meters. Niangalie.
Unakutoka inga leno ke vingi za nzebe. Ndio.
Ingalie kibingizo inzela.
Josh. Daktari akweya mbeu na kuhusu mbeu.
Lakini ono ambiye ino sia mbemba ina. Na ya sia ya leo sia mbemba ina kilemwe. Ni thindukane obaza mbudu anenge ngilisiana.
Wathoye pesa mbona?
Ni very expensive mubuko mo ambe ono isilingi ngilile.
Ala.
Kilo ile ngilile. Na bayo mpaka bengi sia teza 400. Lakini nenda kindu. Ino nengi ya 65 days.
I love the best.
Ti andikite mpaka monola tabandie. Muno wa 65 ambiye na ilo mbemba ngabebi.
Na ni wezi chao. Yuyo so long as you na you know tungie ingi ko.
Inenge ndiyo tungia. Akoba yo ndungi kweti. Na kwa ni ona umeandia mbomongela indo bingi. Nienda methe na time. Sio concentrate na ba mundani. Tondu uke invest ba mundani ukeke mbesa mingi ba mundani no ile ingwe na time. Sio usisia kila kiende bo wewe iko no ya baba.
Ndio. Wow. Kindu kione chambeleja.
Ona kindu kyo kikunite ya.
Ndio.
Ona kikunite ala. Ona kile ndo kuwa, ona kile ndo kuwa kindu kyo ndo kia biganga liko ona.
Tena ku ndo kuwa baadhi ndo kuwa.
Kile ndo kuwa.
Kende pressure. Na hiyo ndio watu na sababu ina leakage. Unaona hii kikiita pia. Kia Mungu. Kiita pika.
Ine na manai ini ni
Ona leakage na yirigite mbembani. Ona petha leakage kiwi cha mwene mbemba ya mwene na masinga ya mwene na mauta ma mwene.
That is mbemba ya mwene na kila kindu cha mwene.
Unakwatya vaingwa hasara.
Na hiyo sio unaona ile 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 kaingi yu wathamia okenge kindu kwa
Yuwiche ana. Kingi kitikoba o mundani. Yukila na mana aume amenda makaiya bandu bala pembe ila crowded. Ni kana iketha ikakwata kiu kingi muno.
Yeah.
Nyota. Njoo hapa. Unajua Nyota nataka aelewe kwa sababu yeye ndiye atakuwa na hii kitu itang'oa. Unaona hiyo pressure vile inainua? Hebu angalia, angalia hapo vile inainua. Unaona vile inainua na inarudi? Sasa nafikiri kuna kitu umesoma. Unaona hapo chini yake, hapo chini mahali na maji inatiririka. Chini katikati ya hizo miguu tatu. Inatakiwa isimame mahali kuna mahindi mingi. Ndio hiyo maji inyonye wapi?
Huko kwenye mahindi.
Kwa mahindi. Unaonaje?
Hiyo uko sawa.
Si nimekuletea Nairobi hapa? Na bado ule jamaa hajaweka pressure yote. Akiweka pressure hizi pipe zote zitapasuliwa.
Si ajaribu tuone.
Pipe itaenda kwanza.
This is good work.
Mimi nenda mfika video kangi ngunenga. Muthenya na imaba. Na yu vala tibikite nondo tukweti. Ke obuti kitoko ndize kano kona ake tinga ndiye mabando ne ndiye mabane tinga. Yuke ukosa andu makona muthenya wa mbete yima.
Na oyo ndo baile.
Tibikite bana na kila tiendeje kunithia. Na mundu onekana. Kwanza yuna baetha iko na mwizi iko consistent mundu onekana. Kigu ni kiu kibau. Nimwetikila ndizo silange na ina purpose.
Wale purpose ya.
Na ina mpango museo muno.
So investment ila weki usilanga nene kutunga yu.
Yes.
Kabisa.
Nundu bana ndo ndiye na magunia maingi. Nyendo maana mena.
Manana 400 bags.
Ana. Ile chongwenda ba. Nundu kila mbemba bana expect nenge mesa kwa yana.
Nitakena.
Ina.
Wow.
Juu tu muna nigite effort murembo.
Na no kunenga nondo kumu tanga yo sawa kila kindu chothe kĩ sawa no kiugo no cho pengine mbua itondo ino na kuna mitigate basi.
Sasa Nyota, wewe kama manager wa hapa lazima uangalie wakati mnasongesha hizi pipes. Sitaki kuona hata mahindi moja imekatika. Because kama tunakuja kuokoa mahindi isimalizwe na jua na wewe unavunja wakati imepata maji ya kutosha. Si unaona utakuwa umechukua mbao? Na hapa unapiga tu 10 minutes unasongesha. 10 minutes unasongesha. 10 minutes unasongesha. Si unaona tayari hapo shamba yako sasa imekuwa.
Hiyo sasa hapo uko sawa tayari.
Pipe ziko za kutosha za kwenda kona kutukona.
Unaona hizi pipe za orange? Niko na za 100 meters. Tayari tuko na pipe zenye zinatoka hapa hivi zinaenda mpaka kwa ile kona.
Juu ikienda kwa hii kona unapitisha tu pale kwa boma inaenda hivyo.
Inapitia pale straight.
Yeah.
Inapitia pale.
Wow.
Nyota hajaona hii tangu azaliwe. Umeona hii tangu azaliwe?
Sijaiona hii.
Umeona?
Hii ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Hii ni mara ya kwanza.
Nitakuonyesha mambo mengi sana Nyota. Sasa hata wale wadudu walikuwa wanakusumbua wote wanapotea sasa.
Kwanza wanapigwa na hiyo maji.
Unajua wanakujanga na jua. Wewe unaona hapo chini vile hiyo mahindi itakuwa. Sasa hapa ni uchunge hiyo mbuzi kesho.
Sasa hii kitu
Unatakiwa, unajua ulikuwa tu umejikwamisha hivi ndio huko na mifugo, sikanisha hii kitu.
kitu kisimamisha.
Mahindi moja nikipata mahindi imeliwa na mbuzi tunakaa chini tunahesabu. Mahindi moja ilikuwa inapatia kilo 1. Hiyo ni shilingi 50. Tunahesabu kwa mshahara yako, tunamalizana mapema.
Kwa hiyo kila mahindi inakula mshahara.
Ikikula mahindi inakula mshahara yako. Mbwa nikipata mbwa imekula mahindi inakula mshahara yako kwa sababu nimekuletea unga, nimemletea gunia moja ya chakula ya mbwa. Kwa hivyo na unaona mbwa wako wananiambia wewe huwapiki. Au mbwa wamekonda sana.
Nawapikia.
Wote wamekona wako na njaa.
Mbwa wamekonda.
Kuja kwangu uone umbwa. Yenye wewe ulinipea, kuja uone.
Umeona hizo chuma tulitengeneza asubuhi vile zinafanya kazi? Haya. Sasa hiyo inataka sasa kuhamishwa.
Ya hiyo imekolea.
Hai. Namba kunia madam namba mwa namba mkunia video call.
Josh.
Unajua bandu wina kuna wewe muricha ndino kakumana.
Haya ndo na akili basi ndio hiyo the signature mountain.
Uko Maria gani zai?
Mambo iko hivi.
Na wewe uko wapi?
My director Josh KM Stapa Gallery ako pahali yake
Bookshop. Uko na bookshop hapa? Nitakuja kuona hiyo mbuzi kesho.
for the best shots.
Ama nikuje saa hii? Uko hapa kwangu. Kwangu. Ngoja nikuje hapo kesho. Haya.
Inaitwa wengi lakini hii ukisongesha ukiinua hivi unaweza kusonga nayo. Inapandika. Wale wengine wanaenda kwa kitu. That is there. Kala kala.
Kathoz
Sawa atumia.